Ndugu yetu Masai, vipi?
Ah, safi ndugu yangu, kwema.
Nafasi yako ni ipi kwenye Jiha?
Na kuona SNS na wewe ndani ya nyumba. Mimi nafasi yangu kwenye Jiha, mimi nacheza kama mfanyakazi ya Pateli kwenye hii boma, nalinda pale geti. Na mimi ni rafiki ya ile Senteu Gabu Sikamba. Tunasumbuana hapa mijini, kemenitesa ako katoto kuanzia kemetoka kule kijijini, kanetoka kule kaneacha mwanamke amejinyonga. Hiyo kanekuja huku. Sasa kanekuja huku kanafanya matatizo kule, mimi nikapokea. Ni sita mpaka sasa hivi nikachukua kwenye hii tamthilia, nimekarudisha kule. Kwa hiyo nasumbuliwa sana na hii rafiki yangu hii Gabu Sikamba, anaitwa Senteu kwenye hii. Na mimi hapa naitwa Lebo.
Nice.
Ni matatizo tupu. Kwa hiyo nasema Watanzania na mataifa mengine yote muangalie hii tamthilia kwa sababu ni ya kipekee. Imechanganya watu fatauti fatauti, kila mtu na kipaji yake. Kipaji fatauti, watu fatauti, basi ni kufatautiana tu.
Kila kitu tofauti. Noma sana. Masai, wewe ni moja kati ya waigizaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye tasnia ya comedy. Tangu enzi za Majuto, umeona bwana, ulikuwa unafanya vizuri. Na kurudisha nyuma kidogo. Ilishake kwa kiasi gani kipindi kile baada ya kumpoteza baba yetu na mlezi kwenye tasnia kwa upande wako binafsi?
Kwa upande wangu mimi binafsi nilipoteza vitamini na ndio maana nilikaa kimya kwa muda, hata sikuweza kutafuta tena mambo ya TV. Nilikaa kimya nikawa nabaki naonekana kwenye
Mitandao.
mitandao ya kijamii. Nilikuwa nakaa hapo kwa siku zote sababu yule mzee unajua alikuwa anatupa moyo. Alikuwa kwenye kundi ndio kiongozi. Kwa hiyo alikuwa asubuhi kila siku saa 12 lazima atugongee mlangoni, unaambiwa unaenda kushuti. Tunaenda kushuti. Sasa ikawa picha inanijia kila nikikaa namkumbuka Majuto, kila nikikaa namkumbuka mzee Majuto kwa sababu tunatoka naye mbali. Miaka 6 tuko naye kwenye kampuni ya Aliriami tuko show kule tulikuwa tunapiga. Ndio maana nikakaa kimya kama miaka 8 hivi sionekani kwenye TV.
Na hiyo ndio sababu ambayo mimi niliamua kukuuliza kwa sababu ulikuwa umenyamaza kwa muda mrefu sana. Watu wakawa wanajiuliza Masai ameenda wapi, Masai ameenda wapi. So ilikusumbua kidogo ile.
Sana.
Kwenye familia pia ilikuwa vipi? Kwa hiyo
Tulianza kwanza kupoteza Saro Milionea, tukashutuka. Hatujakaa sawa sawa, akaja katika mzee yetu Majuto. Sasa pale ndio tukaanza kusambaratika, kila mmoja akaenda kivyake na kampuni ikawa imeyumba, tukaondoka. Mimi nikaja nikaanza kuwa mtasangaji ya minibus Star TV pale tulikuwa tunafanya pale. Baada ya hapo nikatoka pale, sijaonekana tena mpaka leo, miaka 8.
Ndio kwa mara ya kwanza watu wanakuja kuenjoy kwenye tamthilia hii.
Nilikuwa napata maswali mingi sana nikionekana kwanza, nikiojiwa kwenye vyombo ya habari. Naulizwa, mbona hatukuoni kwenye TV? Mbona hatukuoni kwenye TV? Kumbe Mungu ana mpango yake. Mungu ananikutanisha na Big One Azizi, nimeweza kuwekwa hapa sasa hivi natamba sasa kwenye TV. Sasa hivi naleta ladha ambayo watu walikuwa wameikosa kwa muda wa miaka 8. Sasa nairudisha hiyo ladha moja kwa moja kwa watazamaji ambao walikuwa wameipoteza kwa kipindi kirefu sasa. Ndio.
Hichi ni nini hichi?
Ugoro hii.
Unaichapa hii eh? Hii ndio ukipiga lazima ufanye acha.
Na chapa. Ukipiga unashutuka hii, unazimua mpaka hii inapanga mafaili kichwani vizuri.
Acha.
Hii ndio yenyewe.
Inaenda kama kompyuta hii.
Kama kompyuta hii. Tuko pamoja sana.
Okay.
Asia.
Inakuwaje my brother?
Safi kabisa.
Hongera sana kwa kazi nzuri na tunashukuru pia kwa kutupokea, maana haikuwa imepangwa lakini mmetupokea.
Asante sana. Naam, karibuni.
Kwa uchache kidogo kwa wale ambao hawajakufahamu, majina yako na kile ambacho unakifanya hapa.
Kwa majina naitwa Tadeo David. Mimi ndio DOP, Director of Photography katika hii tamthilia yetu mpya ya Jia. Naam.
Hongereni sana. Kwa uchache kidogo kuhusiana na Jiha.
Asante sana. Jia ni tamthilia tuseme ya kipekee. Tumeamua kubadilisha mwenendo wa tamthilia zenye zilipo hapa Tanzania. Tukiangalia tamthilia yetu pendwa ambayo imekaa kwa muda mrefu sana, Huba. Huba ni tamthilia ambayo imetulia, lakini imekaa sana upande wa seme, tunaongelea mambo yetu ya Afrika mu nyumbani. Sasa waandishi wetu wakaamua kwamba wacha muda huu tuwapatie challenge kuanzia kitengo cha kamera, kila kitengo gani. Ndio hapo unaona kwamba sasa muda huu tuko na Masai, tuko na Wahindi, bado tuna wakwetu huko humu. So ni nini tofauti tofauti tunajaribu kuzileta pamoja kuonesha ule ushirikiano. Maana kusema kweli Tanzania wapo Wahindi, wapo Wamasai.
Yeah.
Kwa nini only to shoot sisi wenyewe? Kwa hiyo tumeamua kuleta kitu pamoja kuona mapenzi yanayopiganiwa kati ya Wahindi, Wamasai na watu wa kawaida.
Nice.
Naam.
Sasa mimi kwa sababu wewe ni DOP bwana, hata mimi nataka tukuulize kuhusu mambo ya kwenye locations na nini. Ilikuwa vipi location, moments a bit, na imetumia muda gani mpaka kukamilika pia?
Naam, kusema kweli maana tunajaribu kutengeneza kitu tofauti.
Kimechukua muda, tuseme tamthilia mpaka inakuja kuruka tarehe 1, tumeanza kuishoot muda mrefu. Kuna maandalizi makubwa, manake ukiangalia hatukutaka kudanganya. Kama ni Umasaini tumeamua tuende zetu Umasaini, tuna shoot Ngorongoro huko, naelewa. Kama ni kwa Wahindi location ndio hizo kama tunaziona, kama ni kijijini tunaenda hadi vijijini huko ndani Bagamoyo na kwengineko huko. Kwa hivyo kusema kweli kwa location tunapambana na tunasukuma ni kuleta kitu cha uhalisia zaidi, na tunachukua ule muda wetu kutengeneza uhalisia wa kitu ambacho tunaweza kuleta ambacho kitaburudisha watu. Hata ukiona kwenye trailer zenye tumejaribu kusukuma kwenye mitandao na vinginevyo, utaona kwamba kuna kitu cha tofauti na mapokeo pia yamekubalika.
Nipe jicho lako la picha.
Na
Unaionaje ikifika mtaani?
kwa sasa tumesukuma tu kidogo na mapokezi ni makubwa sana, na tunashukuru Watanzania kwa kupokea kazi hii, na tunahakikishia kwamba kinachokuja mlichoona bado. Yani kama ni mlima mmeona juu peke yake, yani bado hatujaneneo. Kwa hivyo makubwa yanakuja.
Moja ya changamoto ni kwenda kushoot maeneo kama ya Umasaini. Tunaona baadhi ya watu ambao wamefika kule sio rahisi sana. Tuambie ambayo pengine alikuwa ni magumu, mazingira na ilikuwaje rahisi kuweza kufanya kazi maeneo yale.
Wajua sitasema ni ugumu, ni changamoto za kazi, na kazi bila changamoto basi si kazi. Ukipata kazi ambayo ukianza ni kuteremka tu, basi wewe jua haufanyi kazi. Laiti vile vile tukisema changamoto zile si, unaona tuko mjini Dar es Salaam, tunaenda tunashoot Ngorongoro, kuna kupanga usafiri, tunaenda kushoot kwa locations za watu ambao hawajajua tamthilia, hawajaenda kutembelewa kufanya vitu kama hizi. Kwa hivyo kwenda kwa makao ya watu kueleza kwamba jamani, leo tunataka kushoot usiku, itabidi leo mkae nje kwanza, tunashoot hadi saa 8, wajua, unaelewa mambo kama hayo. Wale ni Wamasai, hawajazoea mambo ya kamera hadi saa 8 saa 9 za usiku. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunasaidiana pia pamoja na watu wa location na wale wenyeji tunaopata kule, kuelezesha na kuwaelimisha kwamba kuna hili jambo fulani na tunalifanya hivi na ukubwa wake ni hivi na hivi na hivi. Tunajaribu kuinua jamii yao pia katika nchi za mbele.
Tuongee basi na akili hapa.
Akili the Brain. Kwa machache pia mwanangu, tusalimie kidogo.
Eh bwana, kuaje?
Shwari kabisa. Nani na umefanya nini huko?
Eh bwana, mimi naitwa Mikiandumi Samuel. Katika jia position yangu ni camera operator. Yes.
Mzee wa makameras nini?
Yani swala
Nipe quality ya Jiha kwa washikaji ambao wataenda kuienjoy.
binafsi naweza nikawaambia kwamba wakae tu mkao wa kula. Kuanzia crew nzima, director na watu wote ambao tumehusika kufanya kazi hii, tumefanya katika ubora wa kuzingatia wateja wetu. Kwa hiyo mimi sina cha kusema, kikubwa ni kwamba wakae tu mkao wa kula. Yes.
Sawa. Before tumalizane Akili the Brain, tumalizane kwanza na director mwenyewe pia.
Naam.
Asalamu alaikum.
Salam, kaifa?
Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru, asante. Asante sana.
Kwa machache kidogo, kwa sababu wewe ni director ndiyo ambaye ile picha ambayo iliandikwa kwenye maandishi umetuletea live. Ilikuwa ngumu kiasi gani na umejisikiaje leo ku accomplish hii?
Kazi ilikuwa ngumu, sio nyepesi. Cha kwanza kama unavyojua, hii historia yetu ina 60% ya Wahindi, 20% wa Masai, 20 bakia ni sisi wenyewe. Sasa kwa hiyo kwanza ilikuwa kuwapata Wahindi wenyewe kidogo ilikuwa ni challenge. Sasa lakini tumeweza kulifanikisha hilo, tumewapata, tumewatrain vizuri, wameweza kufanya kazi vizuri. Lakini pia sio kwamba tumewachukua tu, tumewachukua wasanii wengi ambao wako na majina.
Oh yeah.
Kwamba unakuta kwamba kuna Akili the Brain, ni mwimbaji wa muziki wa zamani sana, nafikiri mnamjua Akili na uwezo wake. Sasa lakini haitoshi, kuna yule alicheza kama Jia, naye ni ametoka katika familia ambayo inafanya masuala ya sanaa, wao pia ni waimbaji wazuri sana.
Okay.
Lakini pia zamani wao waliwahi kufanya movie maridadi sana, umeona zamani, kwa familia yake pia nao wanafanya. Kwa kwamba tuko na Jia ambaye pia naye ni msanii amefanya kitu kizuri. Pia kuna Sanjit ambaye ni mtoto wa Akili the Brain, pia naye ni mwimbaji, pia naye ni msanii mzuri. Kuna wengine pia tumewapata, wote wamefanya kazi vizuri sana, kitu ambacho haikuwa rahisi. Yes, afu ukija unajua tamaduni za Kihindi ziko na location zao, vile wanavyoishi. Kama unavyojua tulikuwa sisi tunafuatilia movies za Kihindi zile za zamani. Sasa ukitazama unaona yale maisha.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kwenye njia tumejaribu kama kuwatengeneza maisha hayo, mtu aone yes, hawa Wahindi kwamba ni matajiri, wana hayo maisha na vitu vingine. Kwa ilikuwa ni gharama, ilikuwa ni ngumu. Hivyo wote kwamba vimeenda vimefanyika vizuri. Kwa kutoka hapo tuko na Umasai. Umasai unajua kama tumekwenda Ngorongoro. Tukupeni zile clip mnaweza kama kidogo mkaziona, umeona? Ilikuwa pia ni mbali, kuna gharama, lakini vyote tumefanya katika ile hali ya ubora.
Hii pia ilikuwa kama kuwa train wa Masai kujua tamaduni zao na nini, mambo yote yamekaa sawa.
Nice.
Yes.
Kwa haraka kama unakumbuka, tangu ambavyo script imemalizika kuandika na mkaanza kwenda on ground, kwa maana kwamba location sasa kushoot, na mpaka leo ambavyo tupo hapa, tayari imetumia muda gani kutengenezwa?
Mpaka sasa hivi huyu ni mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Yes.
Okay.
Mpaka mwezi wa 3 na Jumatatu tunaanza kurusha episode yetu ya kwanza. Ambayo itakwenda kuruka saa 1:30, tutakwenda mara tatu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kwa kila wiki tutakuwa tunaonekana mara tatu. Na hata hapo tulipo pia bado tunaendelea kushoot. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo kazi itakuwa inaruka, lakini pia production inaendelea kushoot kila siku.
Okay.
Yes.
Nice.
Yeah.
Mimi ningependa kujua kitu kimoja, wakati pengine tunaiandaa Jia katika mawazo, ulifikiria nini kuchukua mchanganyiko wa Wahindi, wa Masai ili kuleta kitu kama hichi? Kwa nini umelenga hilo?
Unajua bwana, Tanzania ni nchi moja ya amani sana. Sawa sawa. Mimi nimetembea tembea baadhi ya nchi kadhaa. Umeona? Hakuna nchi nzuri kama Bongo. Unajua watu wengi nchi hawajui vizuri. Sisi hapa tunaishi kwa mchanganyiko. Umeona? Unakuta nyumba yako hapa, hapa kuna Muhindi, pale kuna Mwarabu, hapa kuna Mswahili, pale kuna Mhehe, iko hivyo mchanganyiko. Alafu wote watu wanaishi kama timu. Mtu akiamka bwana za asubuhi, yani watu kama hawajuani. Umeona? Lakini pia tumeona pia katika hizi tamaduni zetu kuna mahusiano yanafanyika. Kuta Muhindi kazaa na Masai, Muhindi kazaa na Mswahili, Mswahili kazaa na Muhindi, iko hivyo. Sawa sawa. Ni story tayari. Nataka dunia ijue kwamba Tanzania haina ubaguzi. Sawa sawa, watu wanaishi pamoja, wanashikamana, wanasonga mbele. Sawa sawa. Kwa hiyo tumeweza kama kuleta yale mahusiano vile ambavyo Watanzania tunaishi, na huo ndio uhalisia wetu. Yeah.
Na una tamthilia ambayo inafanya vizuri pia, ambayo pia umeidirect mwenyewe ya Huba. Watu wanaogopa kwamba Jia inaweza ikafika kwenye soko ikakimbiza ikaisumbua Huba labda, kwa sababu pia ni direct. Hebu tuelekeze.
Kitu ambacho kipo ni kwamba mimi wajibu wangu ni kutengeneza ajira kwa wasanii na kuuza production. Hiyo ndio wajibu wangu mimi. Sawa sawa. Tumetengeneza Huba miaka 8, tunaenda mwaka wa 9 ikiwa namba 1 DStv, haijawahi kushuka. Sawa sawa. Kwa tunakwenda kutengeneza mpinzani wa Huba. Zimekuja kazi nyingi lakini zimeshindwa kumshusha Huba pale alipo. Kwa sasa kwa hii Jia tumewapa challenge wasanii wa Huba, tunawapa challenge wasanii wa Jia, tunawapa challenge pia waandishi wanakiandika Huba na waandishi wanakiandika Jia, washindane. Sawa sawa. Siku ya siku acha wasanii washindane, acha crew zishindane, tufanye kazi nzuri zaidi.
Oh yeah.
Mimi napenda sana kama vile ushindani, sababu huku nje nimekosa kwa watu wengine, kwa hiyo nimetengeneza mwenyewe ushindani mwingine.
Nice.
Jia na Huba washindane, twende pamoja.
Au utakuja kupata personal interest ukawa unapendelea hao.
No, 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 no. Wote ni wangu.
Yes.
Nikija huku ni wangu, nikiwa na wale ni wangu, wote nawapa makavu, tufanye kazi, tufanye ushindani. Sana yetu ikue, tutoe ajira kwa wasanii, tutoe ajira kwa vijana wetu wa Tanzania, umeona? Tuonyeshe utamaduni wetu, tutangaze nchi yetu, hilo ndio kubwa.
Sawa. Kumekuwa na mitazamo kwa baadhi ya wafuatiliaji wa filamu na tamthilia, akisikia labda kuna Wahindi kwenye tamthilia au filamu atawaza kwamba katikati labda ya scene kuona nyimbo za Kihindi zikichezwa. Je, labda pia tutasikia Kihindi kikizungumzwa? Katika Jia ikoje hiyo?
Wasanii wetu wa Kihindi sio Wahindi wa kubahatisha. Sisi wenyewe tulikuwa tuna shoot. Kuna baadhi ya sehemu unaweza kama unamfahamisha mama aongee Kiswahili, hakuelewi, mwenzake anamfahamisha kwa lugha ya Kihindi. Anamaanisha hivi. Umeona? Sababu unakuta kwamba kuna baadhi ya Viswahili kama kidogo huwa vinakuwa ni vigumu. Mbona mama hapo tembea kwa lugha ya Kihindi kidogo. Anatembea kwa lugha ya Kihindi. Kwa hiyo humu ndani tumeweka Kiswahili 80% kwa sababu ndio lugha halisi tunakitaka. Tumewapa Wahindi 10% wazungumze Kihindi kidogo, tukawapa na Wamasai 10% wazungumze Kimasai kidogo. Kwa hiyo utakutana na lugha ya Kimasai kwa udogo, utakutana na lugha ya Kihindi ipo ndani, sawa sawa. Yaani wanaimba, watauzungumza, maisha yatasonga, lakini tumetaka 80% ya Kiswahili. Ningesema niwaachie hawa, wangeongea Kihindi mwanzo mwisho. Yes, kwa sababu wanaongea Kihindi mwanzo mwisho kweli.
Okay.
Yeah.
Picha yako kama director, unaiona ikifanyaje mtaani baada ya kuachiwa?
Yes. Itafanya vizuri sana hii kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwachia Allah. Lakini pia tunawaomba watazamaji wetu, tumekwenda spidi kwa sababu ya wao. Tumetaka wajifunze tamaduni zingine tofauti, sawa sawa, waone kazi nyingine tofauti, wabadilishe macho yao, umeona? Watu support. Sisi tunategemea sana watazamaji.
Oh yeah.
Yes, kwa sababu unajua unaweza kufanya kazi nzuri sana, lakini watu wakaamua pia wasikusupport.
Sahihi.
Siku ya siku watazamaji wetu, waandishi wa habari kutusupport, sababu kazi ni nzuri, sio mbaya.
Kazi ni nzuri sana, story ni nzuri sana, inamshawishi kila mtu. Yaani hata wasanii yani wao wenyewe wakiwa wanaicheza kwamba wanaifurahia ile kazi. Sasa lakini siku ya siku mtazamaji ana maamuzi.
Yes.
Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia watazamaji watusupport.
Nice. Nice.
Sababu siku ya siku ni ajira kwa Watanzania wetu.
Nice.
Yes.
Tunashukuru sana kwa muda wako, director.
Asante, nashukuru sana. Asanteni sana. Pamoja.